Ilikuwa ni kuonyesha ule uwepo wa Mungu ndani ya watu, kutaka kumaanisha nguvu ya Mungu kwenye lile taifa la Israeli. Mungu alitaka kujifunua kwao. Mungu alitaka kuonyesha uhusiano wake na taifa la wana wa Israeli. Na ndio maana Mungu alikuwa anajifunua katika njia nyingi sana. Wakati mwingine walikaukiwa na maji, lakini Mungu akamwambia Musa, uambie mwamba huu utoe maji. Lakini Musa kwa sababu alikuwa ni mtu wa maasira hasira ya ajabu, badala ya kuambia mwamba akautandika fimbo, mwamba ukatoa maji yakawa mengi sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati mwingine tunapoteza malengo ya Mungu kwa hilo. Mungu anakuambia hiki, wewe unaenda unafanya hiki. Dhamiri zako, Mungu anaongea na dhamiri, fanya kitu fulani, lakini wewe unaenda una dharau, unasema ni mawazo tu haya bwana. Mawazo tu. Okay. Ukujua kwamba ile sauti ambayo ilikuja, yale mawazo ya kwanza ambayo yalikuja ndiyo yalikuwa mawazo ya Mungu. Hayo mengine unayotumikisha sasa yanakuwa ni ya kwako wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hiyo ndiyo dhamira ya kitabu. Na kuna matukio ambayo yalitokea tokea pale, lakini tukio kubwa kwenye hiki kitabu cha Kutoka inaeleza habari ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndilo tukio kubwa ambalo linafunga kitabu kizima, ni habari ya ukombozi wa wana wa Israeli. Na wataalamu wanatufundisha kwamba haya mambo ambayo yalikuwa yanafanyika kwenye Agano la Kale yalikuja kufunuliwa kwenye Agano Jipya ambalo ndilo kanisa sasa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yalifanyika kama yalikuwa yanafanyika kama sijui nini wanaita nini, kama kivuli, lakini sura yake halisi sasa imekuja kuonekana na kupatikana kwenye Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule ukombozi waliokombolewa wana wa Israeli kutoka Misri unafananishwa na ukombozi wa Agano Jipya ambao mimi na wewe tumekombolewa kupitia kifo cha Yesu. Haleluya. Ilitakiwa mtu mmoja aende kwa Farao amwambie Farao, nimetumwa na Mungu kuja kuwakomboa wana wa Israeli. Ilitakiwa mtu mmoja atoke kwa Mungu, atumwe na Mungu, aje ulimwenguni, aje kufa na kumwambia shetani, nimekunyang'anya ufunguo wa mamlaka ili kwamba hawa watu wangu waweze kukombolewa. Haleluya. Neno letu ni faida ya kukombolewa. Unayeandika andika, hilo ndilo neno, faida ya kukombolewa. Faida ya kukombolewa. Kwa hiyo ukirudi kusoma ili andiko letu, ukisoma kwenye ile mistari ya kwanza, ukisoma ule mstari wa kwanza mpaka ule wa tano kule juu, utaona hapo kuna wito wa Musa. Musa anaitwa. Musa anakutana na Mungu kwenye kile kijito, kile kijiti ambacho kilikuwa kinawaka moto. Anasikia sauti inatoka kwenye kijiti cha moto. Musa anaangalia, alafu anaitikia ule wito. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wengine anaweza akaitwa lakini asiitikie wito. Na hao ni wengi sana. Ni watu wengi wako makanisani miaka nenda miaka rudi, wako makanisani. Ameitwa lakini hajaitikia wito. Bwana Yesu atusaidie sana. Musa aliitwa akaitika, akasema Mimi hapa Bwana. Ndio Mungu akaanza kueleza, mahali hapa ni mahali patakatifu, vua viatu vyako, nataka sasa nikutume uende kwa Farao ili uende kuwakomboa wana wa Israeli. Ukishuka ile mistari ya chini kuanzia ule mstari wa 6 ambao tumesoma mpaka ule wa 10, utakuta pale ndiko kuna ule utambulisho. Kuna mpango mzima wa ukombozi, kuna utambulisho. Mungu anajitambulisha kwa Musa. Kuna wakati Musa anamuuliza Mungu, sasa unasema wewe, kwenye ile mistari ya chini ile ya 10 kuanzia 11 mpaka kushuka, unasema wewe unanituma, wewe nani? Na wana wa Israeli wakiniuliza niwaambie nimetumwa na nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua haya mambo yako kwenye imani ya juu sana. Pamoja na kwamba umesikia wito wa Mungu, umesikia sauti ya Mungu, umeitika, muulize Mungu, wewe ni nani? Na Mungu anapendaga kukutana na mtu mjanja mjanja kama huyu, ndio atajisambua kabisa. Akamwambia Musa kwanza pale juu anaanza kujitambulisha, anamwambia mimi ni Mungu wa baba zenu, ni Mungu wa Ibrahim. Zamani zote hizo, huo ndio ulikuwa utambulisho wa Mungu. Mimi ni Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu akijitambulisha kwa Mungu mwingine alikuwa anaonekana kwamba anajitambulisha kwa miungu. Lakini yule Mungu aliye hai alikuwa anatambulika kwa hawa watu watatu. Kwa Ibrahimu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Haleluya. Kwa hiyo akajitambulisha, na baadaye ndipo sasa akaja akaweka ile nyundo. Akasema, nenda uambie wana wa Israeli, mimi niko ambaye niko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mimi niko ambaye niko. Nenda uambie kwamba mimi niko ambaye niko amenituma kwenu. Haleluya. Somo letu ni faida ya kukombolewa. Tuone faida ya kwanza. Naenda haraka sana kwa sababu tunapigana na muda. Faida ya kwanza tuliyoipata baada ya kukombolewa na Bwana wetu Yesu Kristo ni kwamba ametutoa kutoka mikono ya Ibilisi. Kama wana wa Israeli walivyotolewa kwenye mikono ya Farao, sisi faida tuliyoipata baada ya kukombolewa, tumetoka kwenye mikono ya Ibilisi. Maana wanadamu wote walikuwa wamehesabika wana dhambi. Kabla ya ukombozi, wanadamu wote walikuwa wanahesabika wenye dhambi, kwa sababu tuna dhambi ambayo tumeirithi kutoka kwa vizazi, kutoka kwa Adamu. Kwa hiyo kila mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke anaonekana hana ile dhambi ya asili. Bwana Yesu atusaidie sana. Nitaifundisha wakati nafundisha imani la kanisa la Nazareth. Kuna ile dhambi ya asili ambayo kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke anakuwa amerithi. Lakini hii inafutwa pale tu mwanadamu anapokombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa faida ya kwanza, kututoa kwenye ile mikono ya Ibilisi. Maana shetani alikuwa ametufunga kabisa. Na kila wakati alikuwa anaandika ile hati ya mashtaka, anaipelekea Mungu. Anamwambia Mungu, angalia, unaona kamarade leo tena ameenda iba dagaa kwa ule mzee pale.
Ule mama alipita mwa ile shamba ya jirani yake akaiba sombe, anaandika tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini alipokuja Bwana Yesu na kutukomboa, alitutoa kwanza kwenye ile mikono ya shetani, tukawa mali rasmi ya Mungu. Haleluya. Sasa tunaitwa wana wa Mungu. Ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 anasema, wapendwa, sisi tu wana wa Mungu. Haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini tutafanana naye. Haleluya. Tunaitwa wana wa Mungu kwa sababu tumekombolewa. Na ukisoma ile Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 12 anasema wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Haleluya. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Na damu hiyo ndiyo imetufanya sisi kutoka kwenye mikono ya shetani. Mtu mmoja tusomee Wakolosai, Kolosai ile sura ya kwanza mstari wa 13. Kolosai 1:13.
Tunasoma kitabu cha Wakolosai 1:13.
Ndio.
Soma katika jina la Yesu. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Amen.
Amen.
Alituokoa kutoka nguvu za giza, akakuhamisha. Ni kazi kubwa ambazo zimefanyika, ni mambo ya kiroho, lakini hatuwezi kuyaona. Watu wanafikiri kwamba Yesu alifanya kazi ya kawaida sana. Ulikuwa sehemu ambako umefungwa kwenye giza nene ambalo usingeweza hata siku moja kumfikia Mungu. Lakini alipokuja, alipotoa maisha yake pale msalabani, damu na maji vilipodondoka ubavuni mwake, ile damu ilikuwa na kazi kubwa iliyoifanya. Haleluya. Ikakuokoa, ukakombolewa kutoka ile mikono. Ile nguvu ya ile damu ndiyo iliyokukomboa kutoka mikono ya giza, kutoka mikono ya shetani. Shetani alikuwa amekukamata wewe. Kama ulikuwa ni sutwa, ni shetani alikuwa amekukamata. Yesu alikuja amekuokoa huko, akakutoa, akakwambia hata usutwa, tangu leo achana na hii tabia. Ulikuwa ni mchawi, Yesu alikuja, damu ya Yesu ikaja ikakuokoa, ikakuhamisha, ikakutoa kwenye giza la uchawi, inakuleta kwenye maisha matakatifu. Wala ulikuwa ni malaya, wanaume wote ndio wako mtaa mzima. Huyu mwanaume anakuja anapita, huyu mwingine anakupitia, mwingine anakupitia. Lakini alipokuja Bwana Yesu akasema, ninakutoa huko mwanangu, njoo sasa uingie kwenye maisha ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa tupo? Kanisa tupo? Mchungaji anasemaga eti anatupa mawe, na mimi naanza kurusha mawe. Bwana Yesu asifiwe. Usinichukie kwa sababu ninarusha mawe. Ukisikia jiwe linakupata wewe litake vizuri ili ubadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeimba wimbo kwamba sio mimi ninasema, ni Bwana ndiye anasema. Atasema hewani, atasema kupitia mimi. Haleluya. Kwa hiyo kuna ile nguvu ya damu ya Yesu ndiyo imetukomboa. Faida ya pili ni ametutoa kwenye laana ya dhambi. Soma Waefeso, mtu mmoja asome, soma ile Kolosai 1:14, mwingine asome Waefeso 1:7.
1:14. Tunasoma katika jina la Yesu, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Ndio.
Amen.
Amen. Hiyo Waefeso utasoma nyumbani. Kwamba katika yeye tunao ule ukombozi, yaani masamaha ya dhambi. Haleluya. Kwa hiyo katika Yesu Kristo, kwa damu yake tulipata kusamehewa dhambi. Tumetoka kwenye laana ya dhambi ambako miaka yote tulikuwa tumefungwa huko kwenye hatia ya dhambi, lakini alikuja akatuokoa, akatukomboa, akatufanya kuwa huru. Sasa tunaitwa Wakristo, sasa tunaitwa wana wa Mungu, sasa tunaitwa watakatifu kwa sababu kuna damu ya Yesu ambayo imetukomboa kutoka laana ya dhambi. Haleluya. Damu ya Yesu inafanya kazi kubwa sana kwa ajili yetu. Damu ya Yesu imetukomboa, imenikomboa, imekukomboa. Lakini ukiona mtu bado anaitwa leo Mkristo, lakini zile tabia za zamani bado anarudia zile tabia za zamani, huko huyo bado atakuwa bado ana shida kwenye ukombozi. Lazima tujiulize, je, kweli huyo ameshakombolewa vizuri? Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe ulikuwa ni mtu ukifika mahali lazima watu wote wagombane. Hujaokoka, lakini umeokoka, tabia ile ile tu. Unaweza ukakuta watu wawili, mawifi wawili wako sawa, lakini wewe ukiingia tu pale katikati, Mke wa mkubwa na mke wa mdogo. Nafikiri ninyi ni mke wa mkubwa na mdogo, eh? So unaona wanakaa sehemu moja hapa, lakini akija kuingia mtu hapa katikati hapa, Georgette iko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Au wifi akija kuingia hapa anaegamia upande mmoja, upande mwingine unaonekana mbaya, shida inaingia. Na hiyo tabia ulikuwa nayo toka mwanzo, hujaokoka, hujakombolewa, ulikuwa wa tabia hiyo, lakini mpaka sasa huko kanisani mchungaji huwa ananifurahishaga sana, ndio anasema eti unaimba kabisa, oh chata, oh chata. Huyo Mungu atakuja au John akija unasema aje, lakini akija wewe utabaki. Bwana Yesu atusaidie sana. Akija kaa ukijua wewe utabaki. Kuna mchungaji mmoja anaitwa Ananja kule Tanzania. Siku moja alikuwa anaongea na watu, anaambia watu wengi makanisani, wengine wanazugazuga tu. Anakuambia aje Bwana aje, lakini huku moyoni mwake anajua akija mimi nitabaki tu. Nilikuwa nimeenda kuanga hii usiku. Akija hapa yeye ni wa kubaki. Nilikuwa kuna ndevu jana usiku na ule mwanaume wa watu, ule mme wa ule dada ule. Wewe ndo wa kubeba beba wanaume wa wenzako. Wewe au tafutaki wa kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe ndo wa kuharibu haribu uchumba wa watu. Watu wamesha nogesha kabisa, uchumba uko vizuri, unang'aa. Wewe unakuja kuingia, unajua ule hicho hicho kweli ya. Ule dada anakojoaka kukitanda, usimuone vile ile mapodapoda mule mkanisa. Bwana Yesu asifiwe. Badada oye. Bwana Yesu atusaidie sana. Faida ya tatu na ya mwisho, faida ya tatu na ya mwisho ni kwamba Baada ya kuondolewa kwenye laana, kuondolewa kwenye mikono ya shetani, tumeondolewa kwenye laana ya dhambi. Faida ya tatu ni kutuingiza kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Yohana Injili 14 kuanza 1, anasema nyumbani mwa Bwana kuna makao mengi, naenda niwaandalie, ili siku nitakapokuja kurudi nitakuja ili niwakaribishe kwangu. Haleluya. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa ambayo tumeandaliwa na Mungu, lakini wanadamu wenyewe ndio hawaitaki nafasi hii kwa sababu ya tabia zao mbaya. Hutaki kubadilika. Unasema umeokoka, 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 umekombolewa, lakini tabia ni ile ile ya zamani. Wewe haupendaki uone wageni wanafika kwako. Ukiona wageni tu sura. Bwana Yesu atusaidie sana. Mpaka watu wanakuwa wanaogopa, ukifika pale kwa mke wa fulani, ewa akuache kaki. Ni mtu acheki. Ukimuomba mai tu suko na mikono, subebe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unakuta kwamba zile tabia za zamani ambazo tulikuwa nazo huko nyuma, hatujaokoka, hatujamjua Yesu, hizo hizo tunazileta kanisani. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini watu waliokombolewa ni wale ambao wanaithamani damu ya Yesu Kristo. Wanajua kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu. Yesu Kristo alikuja kutukomboa. Alitutoa kwenye laana ya dhambi. Ameshanitoa kwenye laana ya dhambi. Ameshanitoa kwenye mikono ya shetani. Na sasa niko njiani kuelekea ile nchi ya ahadi, nchi iliyojaa maziwa na asali. Ijapokuwa hapa katikati nitapitia mambo mengi, ijapokuwa katikati nitapitia misukosuko, nitapitia shida, lakini mimi ninasonga mbele kuingia kuelekea ile nchi ya ahadi ambayo Bwana ameiandaa kwa ajili yetu. Haleluya. Kuna maisha mazuri sana yako hapo ng'ambo hapo. Yako maisha mazuri. Ole kwa wale watakao yakosa yale maisha. Ole kwako. Lakini matumaini yangu ni kwamba siku moja tuweze kukutana sote na Bwana akubariki. Amen.
Basi tusimame. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nikuona. Acha tumkabidhi Mchungaji Ramadhani kwa kutakia baraka za mwisho kwa hii wiki na kuanza tena wiki njema na safari ya kurudi nyumbani. Karibu.
Baba, tunaendelea kushukuru, tunasema asante kwa maana wewe ni mwaminifu. Tazama Baba, tulipokea baraka katika siku ya leo ambayo Bwana ulikufa kwa ajili ya kutukomboa. Tumeona mkono wako katika mchana wa leo Baba, kupitia nyimbo, kupitia sifa, kupitia ushuhuda na kupitia neno lako e Bwana. Asante, tunakurudishia utukufu tu Baba yetu. Tunasema asante kwa wahudumu wote wa leo wamepungukiwa, endelea kuwajaza tena nguvu, ili siku nyingine Baba waendelee kufanya kazi yako kwa uaminifu. Tunasema asante Yesu. Tunaweka wagonjwa walio katikati yetu mikononi mwako, bila kosa kumsahau mama Neema pale hospitalini, Baba, mkono wako uliojaa, tunasimama kama vile watumishi, tunaachilia ule mguso, acha ukamguse katika jina la Yesu. Acha kapokee, fungua kinywa chake, fungua Baba kila vifundo vilivyofungwa katika mwili. Tunakemea pepo wa mapozi. Acha wiki iwe wiki ya ushindi, kama Bwana tulivyopokea ushindi katika siku hii Baba ya Pasaka. Acha naye akapokee katika jina la Yesu. Baba, tunamweka mtumishi Mwamba mikononi mwako Baba, mguse. Tunakemea pepo wa magonjwa, tunasema magonjwa ondoka katika jina la Yesu. Na wengine wote ambao Mungu sikuwataja, uwaguse ili wapokee nguvu. Ulisema mwili ni hekalu na hekalu haliwezi kutawaliwa na magonjwa. Tunasema asante Yesu. Wasiokuwa na kazi nao wakumbuke. Tazama michango yako, bila kazi hatutaweza Baba. Acha wiki hii wiki ya baraka katika jina la Yesu. Wasiokuwa na kazi tunasema asante Mungu wetu. Baba, tunaacha wiki hii mikononi mwako. Tazama watoto watakuwa mashuleni, tunawaweka mikononi mwako. Acha ukawalinde, kwa maana ulisema acheni watoto wadogo waje kwako, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Na sisi ambao tunaenda kwenye makazi, Baba, tunaweka wiki hii yote mikononi mwako. Tunafunga pepo za ajali katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu, tunakushukuru Baba, uende pamoja nasi. Hatukufunga baraka mbali, tumefunga kipindi hiki. Acha kila mmoja wetu Baba uwe dereva, ili sote tufike salama. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.